Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Waziri wa Ofisi ya Waziri Mkuu, Uratibu, Bunge na Sera, Balozi Dr. Pindi Chana ameagiza viongozi wa serikali hapa nchini kupitia kamati za maafa ngazi ya wilaya, kata na vijiji kuangalia, kukagua na kujiridhisha na ujenzi wa miundombinu ikiwemo ya taasisi za serikali ili kuepuka maafa yanayoweza kujitokeza kutokana na athari za mvua zinazoendelea kunyesha hapa nchini. Dr. Pindi Chana ametoa agizo hilo wilayani Njombe wakati akikabidhi bati zilizotolewa na Benki ya Tanzania Commercial tawi la Njombe katika shule ya sekondari Mfiriga, na kuongeza kuwa kwa mujibu wa mamlaka ya hali ya hewa hapa nchini wameeleza uwepo wa mvua zilizozidi wastani, hivyo wananchi wanapaswa kuchukua tahadhari.
Kipindi hiki cha masika, naomba nitumie nafasi hii kushirikiana na nyinyi wananchi wenzangu kutoa taarifa muhimu. Hivi sasa taarifa za hali ya hewa tumeambiwa kwamba kutakuwa na mvua ambazo zimezidi wastani. Mwambie jirani yako kutakuwa na mvua iliyozidi wastani.
Kutakuwa na mvua ambazo zidi wastani.
Kwa hiyo mvua hizi zilizozidi wastani, kwanza lazima tuwe makini. Tunazo kamati za maafa za wilaya, tunazo kamati za maafa za kata na kamati za maafa za kijiji. Nitumie nafasi hii hapa Mfiriga Njombe kuomba kamati hizi za kudhibiti masuala ya maafa zikutane. Kamati ya kata, Mheshimiwa Chairman, tunaomba tuwahimize wakutane, waangalie hali halisi ya mvua inakwendaje, tuangalie miundombinu ya taasisi na ofisi za serikali ili wakati wa mvua tusipate changamoto kwamba bati imezuliwa sijui nini. Ujenzi tuangalie uwe imara. Mfiriga oye! Lakini pia wale ambao wako maeneo ambayo yanapata hitilafu ya mvua nyingi, wakati mwingine ile ardhi inamong'onyoka, tuone namna gani ya kuwashauri wakae maeneo salama. Mfiriga oye! Kwa hiyo kamati za maafa za kata ya Mfiriga, ya wilaya na kata zingine, tunaomba wakutane na watuletee taarifa wilayani.
Sanjari na hilo, Waziri Dr. Pindi Chana amewataka wakulima kulima mazao ambayo yana uwezo wa kuhimili hali hiyo ya mvua.
Tulime mazao ambayo yanahitaji mvua ya zaidi kidogo ya wastani, ambayo itahimili mazao ya chakula na mazao ya biashara. Mfiriga oye!